Muziki unajua hauna limit. Yaani mara ya kwanza tulikuwa tumeita muda wetu, muda mwingine ikaja ikaitwa jioni ya leo, mwingine akaja akasema tuite chawa. Kwa hiyo tulikubaliana sisi ambao sisi wenyewe, mimi, Rayvanny na Tochi Guys kwamba bana, mwisho wa siku hii nyimbo tuiite Chawa kwa sababu kuna kitu ambacho pale ukikisikia kwenye ile nyimbo wewe mwenyewe kinakukaa kichwani, ndio ile nini ile sijui chawa tunafukuza chawa hivyo. Kwa hiyo tuliamua tu wenyewe kwamba nyimbo iitwe Chawa. Nilipata nafasi ya kutembelea kwenye kampuni ya Kodtec. Nilipata nafasi ya kutembelea kwenye viwanda cha Kodtec. Hawa kiwanda chao kikubwa kipo China. Kwa hiyo nilitembelea baadhi ya ofisi zao, nilitembelea baadhi ya, niliona the way wanavyotengeneza bidhaa mbalimbali kama vile friji, pasi. Ndio maana mnaona hata pata Tanzania huyu alisimama hapa ni marketing manager. Ofisi kabisa kama ofisi ipo China.
Sasa ndugu Whozu ni brand ambassador, official brand ambassador ama balozi wa Kodtec kwa muda wa kipindi cha mwaka mzima. Tumefunga mkataba na Whozu kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini kwa sasa hivi hatutaweza kudisclose issue ya thamani, itabaki kuwa siri baina ya kampuni na ndugu Whozu kwa sasa.
Rafiki yangu Vido nilikuwa naenda kwake, nilikuta anatumiaga pasi ya mkaa. Anakumbuka tulikuwa tunapika maharage kupitia jiko la mkaa. Nimetokea naye Moshi, namzungumzia kwa sababu namfahamu. Lakini kwa sasa hivi maisha yalivyoendelea, miaka ilivyozidi kukua, hadi tumekuja kuwa maarufu na tuko hapa mpaka tulipo, niko na kaka yangu Aristote. Maisha yamebadilika, maisha ni digitali. Siku hizi watu hawatumii pasi za mkaa. Siku hizi watu hawapiki tena kwenye majiko ya mkaa. Wanatumia vifaa kama hivi ambavyo tunazizungumzia hapa leo. Kwa hiyo Kodtec ni moja kampuni ambayo inahusika 100% na inatengeneza vifaa mbalimbali ambavyo ni vingi vya majumbani. Ukizungumzia kuna pasi, kuna friji, kuna TV kama nilivyosema mimi nilikuwa nimenunua, kuna home theater, kuna rice cooker, yani vitu vingi vya majumbani. Tunaelewana lakini. Kwa hiyo na kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu nimeshasema kwamba ofisi zao au kiwanda kipo China, kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Uhuru. Pia bidhaa zetu unaweza ukazipata kwenye supermarket tofauti tofauti. Ukitembelea supermarket nyingi za hapa mjini huwa unakuta kuna vifaa vingi vya Kodtec. Kwa hiyo pia tumerahisisha hivyo ili kama mtu sio lazima eti utoke hapo uende Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, au uende mtaa wa, yani uende ukafuatilie ukanunue vitu mpaka uende Kariakoo. Kuna supermarket kibao ambazo ziko Mbezi, Mikocheni, unaweza ukaenda ukajipatia bidhaa zetu za Kodtec. Kingine ninachoweza kuelezea, nimefurahi kuwa miongoni mwa mwanafamilia wa Kodtec. Nimefurahi kuwa official ambassador wa Kodtec. Mimi ndo ambassador. Yani bidhaa, yani mimi ndo nimesimama kama Kodtec. Ukizungumzia Kodtec unamzungumzia Whozu. Kwa hiyo hata kwenye social network zangu asilimia kubwa kiachia muziki wangu, nitakachokuwa nawajaribu kuwaaminisha pia mashabiki zangu ni the way vifaa vya Kodtec vilivyo imara, kwa nikimaanisha hata kwenye matumizi. Unajua mfano nikichukulia pasi ya Kodtec ni tofauti na pasi nyingine, nikimaanisha kwamba unaweza kununua pasi ukajikuta yenyewe inajiongeza moto wakati wewe umeweka umeset labda moto ni yani nini, moto ni nyingine zinajiongeza mpaka mwisho, unashangaa unaunguza, au pasi chini inakuwa inatoka ule weusi.
Thermostat.
Niondoe shaka kwenye Kodtec hicho kitu hakuna. Nasema hivi kwa sababu na uhakika, nishasema tangu mwanzo kwamba nimetembelea China. Mimi nilienda China, Nilikaa China zaidi hata ya mwezi. Kwa hiyo nishatembelea na nina uhakika na kile ninachokizungumza.